Kuna wajasiriamali ambao wamefanikiwa sana katika biashara yao ya vinywaji, lakini pia kuna wengine ambao biashara zao haziko vizuri. Siri ya mafanikio ya biashara ya vinywaji ni ipi? Video hii nitaeleza mambo muhimu 9 ya kutafakari ili ufanikiwe kuwa na biashara ya vinywaji ambayo ni endelevu. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Sasa kama unataka kuanzisha biashara ya vinywaji ambayo ni endelevu, ni muhimu utekeleze mambo 9 yafuatayo. Namba 1, anzisha biashara ya vinywaji ukiwa nyumbani. Biashara ya vinywaji ni ya ushindani mkubwa kwa kuwa kuna wajasiriamali wengi wanafanya hiyo biashara. Kwa hiyo unashauriwa kuanza kidogo kidogo kuanza biashara ya vinywaji ukiwa nyumbani ili kulijaribu soko na ujitambulishe kwa majirani zako. Hakikisha unatengeneza kundi maalum la wateja ambao watakuunga mkono wakati unapoanzisha biashara kubwa ya vinywaji. 2, fanya biashara ya vinywaji sehemu yenye mkusanyiko wa watu. Kupata wateja wengi, unashauriwa kuanzisha biashara ya vinywaji kwenye vituo vya mabasi, karibu na hospitali, karibu na ofisi za kama TRA, ofisi za serikali mbalimbali na kadhalika. 3, weka mazingira mazuri na masafi ya kufanya biashara. Kuepuka misukosuko ya watu wa afya na taasisi zinazohusiana na usimamizi wa biashara za vyakula. Weka sehemu yako ya biashara na ya vinywaji katika mazingira mazuri na safi. Namba 4, chagua aina nzuri ya vinywaji vyenye mvuto kwa wateja. Ni vizuri ufanye uamuzi wa aina ya vinywaji vyenye mvuto kwa wateja. Jaribu kuwasiliana na wateja ili ufahamu vinywaji ambavyo wanapenda. 5, uza vinywaji kwa njia ya simu au mitandao ya jamii. Unaweza kufanya biashara ya vinywaji nzuri kupitia simu au hata mitandao ya jamii. Unaweza kutumia mitandao ya jamii kama vile Facebook, Instagram na hata Twitter. Wateja wanaweza kuweka oda zao za vinywaji kupitia mitandaoni. 6, shiriki maonyesho mbalimbali ya biashara. Tengeneza jina kama ni mjasiriamali mwenye vinywaji vizuri kwa kushiriki kwenye maonyesho ya biashara kama vile ya Sabasaba au hata ya Nane Nane. Siku zote mfanyabiashara hukabiliwa na ushindani. Usikubali uwe wa mwisho kwenye ushindani wa biashara. Kama unataka mafanikio, tangaza biashara yako na Tan Business Channel Online Television. 7, weka hesabu za biashara ya vinywaji. Ni vizuri kuweka utaratibu wa kuweka hesabu za biashara za vinywaji ili ufahamu kama unapata faida au hasara. 8, mtaji wa kutosha wa biashara ya vinywaji. Fahamu jinsi utakavyopata mtaji wa biashara ya vinywaji. Vile vile fanya makisio ya mtaji ambao unahitajika kwa ajili ya kuanzisha na kuendeleza biashara ya vinywaji. 9, matangazo ya biashara ya vinywaji. Kama unatarajia kuanzisha biashara ya vinywaji, ni muhimu kuitangaza kusudi kuvutia wateja wengi. Matangazo yanasaidia kueleza habari muhimu kuhusu vinywaji, kuhusu biashara yako ya vinywaji. Unaweza kutumia mabango na matangazo kwenye mitandao ya jamii kama vile Instagram na Facebook. Naona tumefika mwisho wa video yetu inayohusu mambo muhimu 9 ya kutafakari unapoanzisha biashara ya vinywaji.
Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.